2024. Kwa kweli kila mmoja anatamani kwenda na familia yake. Ninawakaribisha tena mchana wa leo ndugu zetu mlioko hapa na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Karibuni nyote kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yetu ya familia na uchumi. Na labda kabla hatujaanza somo, niwaalike nyote tumwalike Mungu aweze kuwa kiongozi wetu. Uhimidiwe Mungu wetu, Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako wa ajabu. Umetuumba wanadamu, ukatuweka katika ardhi tuilime na kuitunza, lakini ukatupa fursa nyingi ili kila mmoja wetu apate namna ya kujikimu kimaisha. Na tunapokwenda kwa somo hili tena, tunapoyagusa maandiko yako jinsi ulivyotuelekeza namna ya kuimarisha uchumi wa familia zetu, tunaomba hekima yako ikawe pamoja nasi, kwa kuwa tumekuomba katika jina la Yesu, amina. Mungu wetu anatamani tufanikiwe, na kama tulivyoanza na somo letu jana, na somo letu, fungu letu kuu ni lile lile, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na hivyo Mungu wetu bado hata leo anatamani kila mwanadamu aweze kufanikiwa katika mambo yake yote. Na jana tuligusia kwamba kwanza uchumi ni nini na ujasiriamali ni nini, na tukajifunza juu ya vitu gani ambavyo Mungu ametupatia kwa umoja ambavyo vinatoa fursa sawa kwa kila mmoja. Na sipendi kurudia kwa yote, lakini naomba tukumbuke jambo moja, ya kwamba muda au wakati ni ukuta, na kwamba dakika ni ya muhimu katika maisha yangu. Kila sekunde inayopita haiwezi kujirudia tena. Mwandishi mmoja anasema vijana wengi katika umri wao kuanzia miaka 17 hadi 35 wanaishi katika maisha ambayo wanaamini kana kwamba kuna mtu anawafuatilia. Kwa hivyo wanaogopa sana, wakitaka kujaribu mambo wanasema hivi watanionaje? Akitaka kufanya shughuli fulani anasema hivi watanionaje? Akitamani kwenda bustanini kulima auze mboga anasema hivi kweli mimi niuze mboga watu watanionaje? Kwa hivyo wanaishi maisha ya kuogopa kwamba kuna watu wanaoangalia. Lakini wanapofika miaka 60 wanashangaa ya kwamba hakuna aliyekuwa anafuatilia mambo yao, na wanabaki kujuta kwamba laiti ningelirudisha miaka yangu ya nyuma. Kwa maana yake ni nini? Ndio maana katika Mhubiri anasema, ewe kijana ufurahie ujana wako, si ndivyo? Na kwa nini ufurahie ujana wako? Mimi nazungumzia hasa kwa upande wa mambo mema, maana kijana ana nguvu, si ndio? Na neno la Mungu linakaa ndani yake, na yeye amemshinda yule mwovu. Na kwa sababu kijana ana nguvu, tunategemea kwamba kijana ni lazima atapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba anatengeneza maisha yake ya baadaye. Na leo ninakuja na usemi. Jana niliwaambia ulimwengu tulionao watu wengi wanapenda vitu vya bure. Mtu anakuambia unaweza ukanitoa out, unaweza ukanipeleka nile chakula. I say vipi? I say na mimi nigongee. Na nikawaambia ya kwamba mzee bure alishafanyaje? Halo? Mzee bure alifanyaje? Alishakufa. Na ndio maana wenzetu wazungu wanakuambia there is no free lunch in UK. Halo? Wenzetu wazungu wanakuambia hakuna mlo wa bure kule. Na kwa sababu gani? Mungu amewekeza nguvu tele katika mioyo yetu na katika mikono yetu na katika akili zetu. Na hivyo basi mchana wa leo nawakaribisha tena katika somo hili ambalo linasema ni vitu gani hasa ambavyo Mungu anatamani tuvifanye, na tutaona katika maandiko watu mbalimbali waliofanya mambo makubwa walifanikiwaje. Hata ningewauliza ndugu zangu ya kwamba mnaweza mkanitajia watu waliofanikiwa katika Biblia ni akina nani, mtaniambia Yusufu ni namba 1. Amina. Alifanikiwa katika hekima, katika utawala, lakini hata kwa kujiwekezea. Abrahamu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Yakobo alikuwa na uwezo mkubwa sana, na kwa kufanikiwa kwao na wengine wengi kwa kufanikiwa kwao, hata Nuhu walifanikiwa sana. Kwa kufanikiwa kwao waliweza kusapoti kazi ya Mungu, waliweza kutunza familia zao, hawakupungukiwa. Na leo nitaenda kugusia ni nini Mungu ambacho anatamani tukifanye kwa ajili ya kufanikisha maisha yetu. Na laiti ningewauliza ya kwamba mnafikiri ni vitu gani tunaweza kufanya, kila mmoja wetu atakuja na jambo lake. Yaani nawaambia ndugu zangu, mnaona tulivyo hivi, hata kanisa lingejaa kiasi gani waje mpaka hapa, Na bado kila mmoja anaweza katamani kufanya jambo lake peke yake na tusigongane mahali popote. Kwa nini? Binadamu ndiyo mtaji wetu. Watu ni mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu ni nini? Ni mtaji. Watakupa huduma, watakupa ushauri, lakini watakupa maarifa, na zaidi ya yote watakusapoti katika kile ambacho unataka kukifanya. Mungu ametupa kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi ambazo Mungu anatamani tuzifanye na zitutoe mahali tulipo ni kilimo. Wako watu wana shughuli zao maofisini, lakini wana mashamba wanalima. Ukifika msimu wa kuvuna, wanavuna mazao ya maana na wanauza na wanakuwa na chakula tele. Unaweza ukajiingiza katika shughuli za shamba, ukawa na bustani, ukalima mboga mboga. Ninapenda sana kutembelea maonyesho ya Nane Nane kwa sababu kule Wizara ya Kilimo wanaonyesha ubunifu aina mbalimbali. Nilipokuwa nikifuatilia namna ambavyo wenzetu China wanaishi, maana nyumba kule ni nyingi na nyumba wameweka pavement, hawana hata ardhi ya kuotesha. Nikashangaa ya kwamba wao kwenye pavement, katikati ya kitofali na kitofali, wanagusa kidogo na kakijiti au chuma, alafu kunakuwa na kaudongo kidogo pale, wanadondosha mbegu za mchicha, wanadondosha mbegu za Chinese, wanadondosha mbegu za hoho, hata kwenye upenu wanaotesha na wanavuna, wanakula. Na kana kwamba haitoshi, wengine wanaweka mifuko, wanatafuta udongo mbali, wanaweka kwenye nyumba zao magorofani, wanaotesha mboga. Nimekwenda Dar es Salaam nikakutana na mama moja ambaye majirani wote wananunua kwake mboga, hata hapungukiwi pesa kwa sababu analima mboga nzuri zisizokuwa na madawa. Na hivyo Mungu anatamani tujiingize katika shughuli za kilimo. Utaniambia, ndugu yangu, mimi wazazi wangu hawana ardhi. Ninakukubalia, lakini mahali ulipo kwako panatosha kuwa ardhi. Amina. Unaweza ukatengeneza mfuko mmoja ambao ukajaza udongo na mfuko mmoja wa gunia ukaotesha hadi miche 30 ya mchicha na miche 30 hata 50 ya mboga zozote unazotaka, na ukala wewe na ukauza ukapata cha kumtolea Mungu na kusapoti kazi yake. Tuna kazi nyingi. Kuna kazi za upishi. Watu wengi sasa hivi wanapika. Ukienda kwenye mashule wako watu wazima wamekaa pale wanauza mihogo iliyochemshwa, wengine wamepika visheti, wengine wamepika ubuyu, wengine wamepika kila aina ya chakula. Na sasa hivi niwaambie ndugu zangu, kama kuna kitu kinakwenda haraka ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mwanadamu anatamani kula. Unaweza ukapika ubunifu wako unaotaka. Na ndio maana leo nikawaletea slogan inasema, wekeza sasa kwa ajili ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza sasa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Unaweza ukasema wekeza ujanani ufurahie uzeeni. Na tunaweza tukaongea wote kwa ajili ya kujipa ujasiri. Hebu tuseme kwa pamoja, wekeza ujanani ufurahie uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuseme pamoja, wekeza tufurahie uzeeni. Tena, wekeza ujanani ufurahie uzeeni, kwa sababu ukiwa kijana una nguvu tele. Kuna kazi za upishi wa aina mbalimbali, lakini kuna kazi za ufumaji, kuna kazi za usafi. Wako watu ambao unaweza ukashangaa, anasema mimi niko kazi yangu ni kuosha magari. Anakwenda kwa watu wenye magari anawaambia naomba nioshe gari. Akipewa 1000, ili mradi amekuwa mwaminifu. Na mwingine anasema mimi nitafanya tu usafi wa nyumba, mimi nitafua nguo, mimi nitadeki, mimi nitafanya hiki. Kazi ziko nyingi. Nakumbuka jana niliwaambia ya kwamba inawezekana tukawa na dunia bila ajira. Najua ni ngumu kunielewa nachowaambia. Inawezekana tukawa na dunia bila ajira. Halo? Mnanisikia ndugu zangu? Inawezekana tukawa na dunia bila nini? Ajira. Lakini haiwezekani kuwa na dunia bila kazi. Jaribu kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Simu yako inaweza kukwambia kwamba katika dunia nzima tuko watu karibia trilioni kadhaa, na katika trilioni hizo zote, je, walioajiriwa ni wangapi? Mtagundua ni wachache sana, si ndio? Na je, tunaishi kwa ajili ya wale tu walioajiriwa? Angalia wanaotoa huduma za jamii wengi Hawako kwenye ajira, na walioko kwenye ajira labda tu wajiongeze vitu vyao vingine vya kuongeza kipato. Na hivyo ndugu zangu, tuna kazi nyingi, tuna viwanda. Mwingine anaweza kaamua kuanzisha kiwanda nyumbani kwake, na wengine wametengeneza shughuli za kutoa elimu mitandaoni, wanatoa elimu za mambo mbalimbali. Mimi ni mfuatiliaji sana wa mambo ya elimu. Kwa hiyo ninavyoona vijana wakitoa elimu, chochote kipya kinachokuja ninakipokea, ninachunguza. Kama ni kizuri ninakifanyia kazi, kwa sababu wakati ni ukuta. Kama usipolifanyia kazi leo, usitegemee kulifanyia kazi baadaye. Na hivyo sasa, wengine wanafanya kazi za uimbaji, usafirishaji, biashara, udalali na kadhalika. Kazi ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, na siwezi kuzitaja zote. Ndugu yangu, nikwambie jambo moja. Wewe ukiota ndoto ya mafanikio, unaweza ukashangaa Mungu akakufungulia mlango, ukashangaa siku moja unaamka unasema natamani nifanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeota ndoto gani ya mafanikio. Jana tu wakati tunaagana hapa niliwaomba kila mmoja akaote ndoto ya mafanikio. Halo, kila mmoja aote ndoto ya nini? Ya mafanikio. Hata watoto wadogo anaweza kukwambia mimi nataka kuwa rubani, hiyo ndio ndoto yake ya mafanikio. Mimi natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, ndio ndoto yake ya mafanikio. Na kila mmoja wetu anaweza kafanya kitu cha kipekee kwa ajili ya kumuingizia chochote, kwa ajili ya kusapoti maisha yake na kuendeleza kazi ya Mungu. Natamani niende moja kwa moja kwenye faida za kujiingiza katika shughuli za uzalishaji ili kila mtu aweze kuimarisha uchumi katika familia yake. Mwandishi wa kitabu cha Adventist Home ambacho kinasema Nyumba ya Mafanikio, naomba nimuombe mwinjilisti, kama hicho kitabu bado unacho, unaweza ukatuletea hapa mbele niwaonyeshe. Mwandishi huyu profesa, mimi namuita Profesa Ellen G. White, anasema familia ifundishe watoto nyumbani kazi za mikono, namna ya kujitegemea. Halo, familia, baba na mama, ndugu, jamaa na marafiki, wafundishe watoto elimu ya kujitegemea au tunaita elimu ya mtaani. Kwa nini elimu ya mtaani? Kila mwanadamu anapokwenda shuleni, akimaliza masomo yake ya shahada ya kwanza, ya pili au ya uzamivu na uzamili, akirudi anategemea akae kwenye ofisi yenye kiyoyozi, azunguke, watu wamhudumie. Akikosa hiyo amekata tamaa. Anasema nimetembea na faili langu, vyeti vyangu, lakini sipati ajira. Ni kweli wengi tunasoma ili tupate ajira, lakini leo ninawatia chachu rafiki zangu vijana, naomba tupungiane mikono, na kanisa letu limejaa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Halo, unaweza ukaishi bila ajira. Leo ninakwambia ukweli ndugu yangu, unaweza ukaishi bila nini? Ajira. Kwa sababu kazi ziko nyingi sana. Ni wewe unatamani ufanye kazi gani? Na hebu tuende moja kwa moja. Nilikuwa nimeomba kitabu kile kama kipo aniletee, niwaonyeshe juu ya machapisho ambayo Mungu ametufungua macho. Biblia inaposema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee, ni pamoja na elimu ya Mungu, elimu ya darasani na elimu ya mtaani. Ninaposema elimu ya mtaani, ninamaanisha elimu namna ya kijana anavyoweza kujitegemea anapokuwa peke yake. Mahali fulani nilipokuwa nikisafiri wiki iliyopita, nikakuta mzazi akilalamika akisema, mtoto nimemsomesha amemaliza degree, ninamuita nyumbani ili nimfungulie milango mingi, nimuonyeshe shamba asimamie, alime, afanye hiki. Kijana anasema mimi niko mjini nafanya kazi ya udalali. Akisikia vyumba vinapangishwa anachukua, anasema, anatangaza. Ndivyo anavyoishi. Lakini ndugu yangu, hiyo nayo ina mwisho. Ninatamani kila kijana akae chini awaze kitu gani ambacho anaweza kufanya kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uambie mkono, mkono wangu mashine yangu. Uambie mkono wako, mkono wangu mashine yangu. Alo, ongea kwa sauti ndugu yangu, mkono wangu mashine yangu. Mkono wangu mashine yangu. Ni wangapi kati yenu wana simu leo? Nyosha simu yako. Ikiwa una simu janja, una simu ndogo, siku hizi zote zinashika mtandao. Hebu iambie simu, wewe simu ni darasa langu. Wewe simu ni darasa langu. Na nyumbani kwangu ni kiwandani kwangu. Nyumbani kwangu kiwandani kwangu.
Sasa tunakwenda tunaongea pamoja kwa ujasiri, tunasema mkono wangu mashine yangu, simu yangu darasa langu, nyumbani kwangu kiwandani kwangu. Kila jambo limewekwa wazi, hakuna kilichofichika katika dunia leo. Kwetu sisi mafundi wa kushona nguo tunaonyeshwa namna designing ya nguo kupitia huko. Kwa wanaopenda kupika vyakula, simu zinaonyesha namna mapishi aina mbalimbali. Kwa wanaopenda kutengeneza maua, simu zinaonyesha je kila jambo. Kwa wanaopenda kusuka vikapu na kadhalika, simu zimetoa kila kitu, hakuna kilichofichika. Kwangu mimi mwenye kampuni ya vipodozi na sabuni, simu inaniambia maarifa mengi sana. Nikagundua ya kwamba nilikuwa nimechelewa. Alo, nilikuwa nimefanyaje? Sasa ninawaamsha ndugu zangu, hamjachelewa. Wakati unao sasa, unaweza ukafanya mambo kadhaa kwa ajili ya maisha yako. Naomba niwaambie faida za kujibidisha katika kuinua uchumi wa familia. Namba moja, Mungu ametamani kila mwanadamu awe na afya njema. Na unapofanya kazi hizi za kujibidisha katika kutafuta kipato chako, unaimarisha afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako unakaa sawa, unaupa mwili mazoezi. Unapofanya kazi mwili wako damu inazunguka na moyo unafanya kazi vizuri, mapafu yanafanya kazi vizuri, unaimarisha afya yako. Ndio maana Mungu katika Mwanzo 2 fungu la 15 anasema akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wetu hawakuwa na shida zote za kiafya kwa sababu walizoea kufanya kazi za mikono. Faida nyingine zaidi ya hii ya kurefusha maisha, faida nyingine, kazi huondoa fedheha. Unapojiingiza katika shughuli nyingi, unaondoa muda wa kupoteza usiokuwa na sababu maalum, ambao unakuja kujuta baadaye kwamba kwa nini sikuutumia muda vizuri. Kazi inaondoa fedheha. Kujishusha ina maana kwamba inainua thamani yako. Na kazi hii inaondoa ukoloni mambo leo. Ninyi mnajua kabisa kwamba kuna watu ambao wanaishi kutegemea watu wengine. Kila jambo akitaka kufanyiwa mpaka atafute mtu. Kila jambo, mbona mimi sijasaidiwa? Mbona mimi hawajanifanyia? Mbona mimi? Kwa nini wewe? Na maandiko yanasema ninawaagiza kila mtu afanye kazi ili msiwalemee watu wengine. Imetupasa kufanya kazi ili kuondoa ukoloni mambo leo, yaani kuwa tegemezi kwa watu wengine, kwa sababu Mungu anatamani sisi nasi tufanye nini? Tufanye kazi. Zaidi ya yote, kazi hutupatia kipato. Kipato hiki kinaondoa changamoto zozote. Tunapopata kipato, tunapata uwezekano wa kupeleka watoto kupata elimu, tunapata kipato cha kutusaidia kujitibu tunapougua, tunapata kipato kitakachotusaidia kupata chakula, malazi pamoja na hifadhi za aina mbalimbali. Na kazi hizi zinatupatia kipato cha kuwapatia wengine waliowahitaji. Ninamkumbuka Dorcas alipokuwa akifanya kazi zake za mikono, akishona nguo, akifuma nguo na kadhalika, alipata cha kuwapa wahitaji. Kwa mtu yeyote ambaye hawezi kujishughulisha na shughuli za kila siku za kuinua uchumi wake na familia yake, hawezi akafanikiwa kupata cha kuwapatia wahitaji. Na Mungu katika Mathayo 19 fungu la 21 anasema, Yesu akawaambia, ukitaka kuwa mwaminifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Huyu mtu si alikuwa tajiri jamani? Halo? Si alikuwa tajiri? Alifanya kazi akawa tajiri. Na ndio maana Yesu alimwambia enenda ukauze ulivyo navyo. Sasa mimi leo nikiambiwa nikauze, nitauza nini? Wakati ambapo sijishughulishi na shughuli yoyote. Mungu anatamani tufanye kazi pia, kwa sababu tunatimiza agizo la Mungu. Mungu anaposema katika Kutoka 20 fungu lile la 4 na la 10 na kuendelea juu ya kuikumbuka siku ya Sabato, mbele yake anasema kazi itafanywa kwa siku 6. Si ndio? Sasa kama mtu hafanyi kazi kwa siku 6, haimfai hata kupumzika siku ya Sabato. Anapumzika nini wakati ambapo hajafanya nini? Kazi. Imempasa kila mwanadamu afanye kazi. Ninajua wako watu ambao wanapenda maisha ya raha. Amke asubuhi, azunguke, apige soga, apige stori na rafiki zake, aulize leo Kuna nini leo huko nje? Ninaweza kutoka nikaone hivi kweli ndugu zangu, unawezaje ukanyanyuka ukasema ninaenda kupoteza muda? Watu wanasema ninakwenda kupoteza muda kijiweni. Kumbe kuna muda wa kupoteza. Halo? Kuna muda wa kupoteza. Nimesema tunapaswa kuwekeza ujanani tufurahie uzeeni. Halo? Tunawekeza ujanani tufurahie uzeeni. Hakuna muda wa kupoteza. Lakini unapofanya kazi hizi za mikono na kufanya kazi za kujiongezea kipato au kupandisha uchumi, unajiongezea heshima na unajenga kujiamini, na zaidi ya yote unapata namna ya kuendesha maisha yako ya kila siku na unapata namna ya kuunga mkono kazi ya Mungu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya kazi, waliweza kunyanyuka na kuwabariki wahitaji. Pamoja na kuendesha injili walifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni dawa. Halo? Kazi ni nini? Kazi ni dawa. Hebu jiambie, kazi ni dawa. Kazi ni dawa. Wewe kosa kazi ya kufanya uone kama hujaugua. Daktari mmoja akasema inatarajiwa kwamba watu wengi wanakufa siku hizi kwa sababu ya kurefusha muda wa kulala. Kama jioni watu wamelala saa 2, kwa nini amke kesho saa 2? Na Mungu aliweka utaratibu masaa 24. Masaa 8 kama mtu anafanya kazi yake kwa uaminifu, na masaa 8 akapumzika, na masaa 8 akatumia kwa ajili ya kwenda kuwatembelea wahitaji, akaomba na wenye shida. Masaa hayo 8 akapata nafasi ya kusoma neno la Mungu, akaomba na wahitaji, akatoa huduma mbalimbali. Masaa 8 akalala. Ninawezaje kupata masaa 12? Na mwingine analala anasema nikijisikia kuamka nitaamka, bila kujua kwamba jinsi unavyorefusha maisha ya kulala ndivyo unavyoua mwili wako. Halo? Refusha vizuri. Lala sana. Na viungo navyo vinafanyaje? Vinalala. Mwisho wa siku unashangaa mwili unazidi kuchoka, unaishiwa nguvu. Mwisho wa siku unasema mimi jamani nimekuwa mzee, kwa sababu mwili unalazwa sana. Na Mungu ametupa masaa 7 hadi 8 ya kulala. Kazi ni dawa. Na zaidi ya yote unajiwekea chochote kwa ajili ya maisha ya baadaye. Yeyote anayefanya kazi kwa bidii anajiwekea kitu chochote kwa ajili ya maisha ya baadaye. Katika Mithali 28 fungu la 19 anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atakuwa maskini, atakuwa na umaskini wa kutosha. Mama Ilomo amesimama mbele yenu, anawasisitiza na kuwatia moyo juu ya kufanya kazi. Tunatamani kanisa la Mungu lisimame. Hatutegemei kuona vijana wakirandaranda mitaani kwa sababu kazi za kufanya ziko nyingi. Kijana unaweza kaniambia ninafanya kazi gani sasa mama? Mimi sioni kazi. Ninakwambia Mungu wetu anazo kazi tele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jana niliwaambia kila mtu aote ndoto ya nini? Ya mafanikio. Kazi ziko nyingi, ziko nyingi. Na hivyo nimesema tena, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atakuwa na umaskini wa kumtosha. Siri kubwa ya kuondokana na umaskini ni kumwamini Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Lakini kazi ndugu yangu huleta shibe nyumbani. Huleta shibe nyumbani. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba kwa kuwa hana kitu. Mungu hata mtuma malaika kumlimia mtu shamba, na hata mtu aombe kufunga mwaka mzima bila kufanya kazi hiyo, hatavuna kitu. Mama yangu alikuwa akiniambia, ukiona watu wanalia na wewe lia, watakapocheka na wewe utafanyaje? Utacheka. Ukiona watu wanalia na wewe lia, watakapocheka na wewe utacheka. Lakini ikiwa watu wanalia wewe unacheka, watakapocheka wewe utafanyaje? Unalia. Maana yake ni hii: fanya jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa namna sahihi na kwa watu sahihi na kwa wakati sahihi. Fanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kwa namna sahihi. Ni wakati wa kulima, kila mtu aende akafanye nini? Akalime. Hata kama huna shamba, unaweza kufanya shughuli zako za mikono, tafuta kashamba, ukodi, ulime. Ndugu zangu, hakuna anayejua ya kesho. Waandishi mbalimbali wanasema silaha za vita huandaliwa wakati wa amani. Huwezi kuandaa silaha wakati wa vita, utalipua.
Uongo kweli? Utalipua. Na hivyo kujiwekezea chakula cha baadaye ni lazima kazi ifanyike sasa. Mithali 31 imezungumza sana juu ya mwanamke mwema. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu kanisa letu lina wanawake wengi. Laiti kama kila mwanamke angenyanyuka afikirie kufanya mambo ya muhimu kwa ajili ya kuinua uchumi wa familia yake, familia zingenyanyuka. Halo? Familia zingefanyaje? Zingenyanyuka. Wakati mwanaume naye anapambana, mama naye afanye nini? Apambane. Na kazi hii ndugu yangu itatusaidia kumuinua Mungu na kumjengea heshima. Unajua kuna wakati ambapo jina la Mungu linatukanwa kwa sababu ya uvivu. Kwa sababu ya nini ndugu zangu? Ya uvivu. Kuna watu ambao hawapendi kufanya kazi. Natamani nimalizie kwa vipengele hivi: biashara, kazi za shamba, ulimaji wa bustani na kazi zozote za mikono ni agizo la nani? La Mungu. Kwa hivyo usije ukafikiri kwamba kujiingiza katika shughuli za kiuchumi ni dhambi. La hasha. Kila mmoja inampasa afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie kwa maneno haya. Mungu ameleta kanuni zake. Kanuni za Mungu za kufanikiwa katika maisha. Jambo la kwanza ni bidii na ubunifu. Bidii na nini? Na ubunifu. Mahali fulani nilipohamia nikapewa shamba, na lile shamba lilikuwa ni tindiga. Kijana aliyekuwa analima akasema, jamani, ilikuwa ni hekari moja. Akasema hapa mahali ni pazuri, lakini kila nikilima maji yakijaa mahindi sivuni. Lakini nikamwambia mume wangu, hapa mahali tukilima matuta, maji yakijaa yatapita katikati ya nini? Ya matuta. Tukaanza kulima hilo shamba. Ninawaambia ndugu zangu, mwaka wa kwanza mashamba yalistawi, yakawa na mahindi ya kutosha. Tulikuwa na vipande viwili vya ardhi na ni mashamba ya rafiki zetu. Wakasema yatunzeni. Tukasema Mungu asante, hatutatunza kwa kuiangalia, tutalima. Kwa hivyo tulivyoweka matuta, mahindi yalistawi. Watu wanapita wanashangaa, wanasema huyu ni msomi. Kumbe hakuna usomi, swala kubwa ni bidii na ubunifu. Amina. Kanuni ya mbinguni ni bidii na nini? Na ubunifu. Asante sana. Kanuni ya pili ni uaminifu. Kila mwanadamu imempasa afanye kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo kama kila mtu anakuwa mwaminifu katika utendaji kazi wake, ikiwa unauza chakula na chakula chako umepika vizuri kwa uaminifu bila kuchakachua, kama we ni mama ntilie, huweki hamira kwenye wali, huweki hamira kwenye chapati, hiyo ni kazi ya uaminifu na watu wataipenda kazi yako. Nimetaja mambo matatu. Jambo la nne ni upendo. Kila mmoja akifanya kazi kwa upendo atafanikiwa. Unajua kazi yoyote inayofanyika kwa manunguniko haina baraka, si ndio wapendwa? Kazi yoyote inayofanyika kwa manunguniko haina nini? Haina baraka. Kwa hivyo namba 4, kazi ifanyike kwa upendo. Lakini namba 5, ni vizuri kutafuta maarifa zaidi. Kaa chini na ufikirie, ninaweza kufanya nini? Jiongezee maarifa, uliza watu wenye ujuzi waliofanikiwa katika mambo hayo. Usijifungie ndani na kulia kwamba mimi ni maskini. Nasema hivi, kuzaliwa maskini si kosa lako, lakini kufa maskini ni kosa lako. Kuzaliwa maskini mimi si kosa langu, lakini kufa maskini ni kosa langu, kwa sababu Mungu amenipa maarifa tele. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninaamini jioni hii kuna kitu fulani umepata cha kukuamsha kiroho, kukuamsha kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa fursa nyingi. Kesho tutamalizia vitu ambavyo Mungu ametubariki kwavyo, na Mungu atawainua mahali mlipo. Wangapi wanasema nimeshatambua kwamba ni mimi tu nilikuwa nimezembea, kumbe ninaweza kunyanyuka mahali nilipo nikafanya jambo fulani. Usitegemee muujiza ndugu yangu. Mwandishi anasema Mungu hatatuma malaika alime shamba lako, hatatuma malaika aje anitengenezee mimi mambo nyumbani mwangu. Ninapaswa kutengeneza kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa nini? Nataka nikwambie hivi, familia nyingi zenye migogoro ulimwengu wa leo, chanzo kikubwa ni uchumi kuharibika. Kama hakuna chakula, watoto hawawezi kwenda shule, huna cha kusaidia jamii, misiba ikitokea huna cha kutoa, harusi za wenzako huingii kuchangia na kadhalika. Mwisho wa siku unajiongezea misongo. Wengi leo wameteseka na misongo kwa sababu ya uchumi kushuka chini, na wakati Mungu ametupa akili. Akili, akili.
Akili yangu, akili yangu Mungu anatamani aitumie kuinua uchumi wa familia yangu. Hebu gusa akili yako, ongea pamoja nami, sema akili. Ndugu yangu, shika akili yako, shika ubongo, uambie akili, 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 akili yangu Mungu anatamani aitumie ili kuinua uchumi wa familia yangu. Wangapi wanasema Mungu nisaidie, nitumie akili kwa uwezo wa nguvu ya Mungu ili niweze kuinua uchumi wa familia? Watasimama pamoja nami. Mbarikiwe sana. Kesho ninawakaribisha tena, na somo la kesho ni kubwa sana. Nini kinachangia umaskini katika ulimwengu wa leo? Siri kubwa ya mafanikio iko katika vitu gani? Hilo ndilo somo la siku ya kesho. Ninaomba usikose, mwalike ndugu yako, mwambie karibu tujifunze pamoja ni nini kinachangia umaskini kwa watu wetu leo. Wanabaki kulia kila siku, kuvaa suti na kupendeza sana, kuvaa nguo nzuri na kupendeza sana, wakati ambapo uchumi wetu haufai, haifai mbele za Mungu. Mungu anatamani atutumie. Naomba tuombe kwa pamoja. Nimkaribishe Pastor Kichogoti aje abariki kanisa la Mungu kwa kuliombea, maana wamenyosha mikono wakimwambia Mungu, akili, akili, akili yangu Mungu naomba uitumie ili niweze kuinua kipato cha familia. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu uliotuumba tukiwa wakamilifu kabisa. Haukuweka udhaifu wetu wowote ndani ya akili zetu. Bahati mbaya, shetani amekuwa ni mmoja kati ya kiumbe ambaye anatutesa na kutufikirisha ya kwamba hatuna akili ya kufanya mapinduzi katika maisha yetu. Na mwisho wa yote, Mungu wetu, tumekuwa ni maskini, tumekuwa tukilia, tukikata tamaa, familia zetu zikiishi katika maisha magumu, maisha yetu yenyewe ni magumu, yenye changamoto kubwa. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mama Iromo. Jioni ya leo tena ametukumbusha ya kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kufanya mapinduzi makubwa katika maisha yetu, na kusihi ya kwamba baada ya makambi haya, huyo Roho aliyeweza kumtumia na kubadilisha maisha yake na familia yake akajae kwa wingi katika mtaa wa Betheli. Kila muumini anapoingia katika kuwajibika, Bwana ukajitwalia utukufu, sifa na utukufu zikurudie. Tunaamini wewe ni Mungu, utatufunua na utatufungua akili zetu katika makambi haya, na kimsingi tuko tayari baada ya hapa kwenda kutumika na kuwajibika, ili maisha yetu kila mmoja wetu kama muumini yafungue, akili zetu zifunguliwe, ili Bwana uinuliwe katika maisha yetu. Neema yako yatosha. Tumia tena mtumishi wako kwa kesho, ukitufungua akili na kutupatia maarifa yatakayokufanya tunyanyuke tena katika uchumi huu, kwa jina la Yesu, amina.